Naam, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sasa Shekhe, kama unavyofahamu pale nyumbani mimi naishi na mama yangu.
Tayib.
Tena mama yangu mzazi kabisa wa kunizaa. Lakini shekhe amekuwa ni mtihani tu. Mtihani so, yani mtihani hasa. Kiasi kwamba mpaka najiona yani kama yani sijui hata niseme nini. Kama juzi nilikuwa naangalia movie. Hii movie ina maadili ndani yake, inaelimisha. Naangalia anakuja ananibwekea. Sijui muda wa swala, muda wa swala, nikamwambia nitaswali. Bado anazidi kunifokea. Sasa kweli huyu mama huyu kweli ananipenda mimi?
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni makatazo yake. Allah anasema tusiwaambie wazazi hata neno ufin. Ni hatari sana kumwambia mzazi maneno namna hiyo.
Sasa shehe, kama ananifokea kitu ambacho sio cha kweli.
Katika jambo ambalo ninaweza nikakwambia ndugu yangu, sautu ummuk bilbaiti akbaru ni'matin, sauti ya mama yako ndani ya nyumba yako, basi ufahamu ni neema ya hali ya juu, neema kubwa ambayo bila shaka watu wengi tunatamani tuipate sauti hiyo katika majumba yetu. Sasa tastahiqu an tahmada Allaha alaiha, basi unastahiki sana ewe ndugu yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ndani ya nyumba yako ipo sauti ya mama yako katika hali za aina kadha. Hii ni furaha bwana. Naam,
Kumbe nimemkosea sana mama.
mrejee Allah, mambo yatakwenda vizuri insha Allah.
Shukrani shekhe. Sasa shehe, ili nipate msamaha kwa mama nifanyaje?
Kuwa chini ya taa ya mama, muombe radhi, muombe msamaha, kuwa naye hatua kwa hatua, bega kwa bega mpaka peponi.
Inshallah, shukrani sana shehe.
Asante sana.